Mashabiki mahali mko popote, East Africa, Asia, Europe, America, mahali fasi mpo, Gisha TV imewaletea kipindi kizuri cha msanii anaitwa Nshimirimana Yves, ni msanii Mburundi. Iko na group inaitwa
Life Melody Ministry.
Inaitwa Life Melody Ministry. Yeye atajitambulisha mwenyewe, sina mengi ya kusema. Karibu.
Yeah, shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Nshimirimana Yves, but kwa majina ambaye ninayojulikana huku ni Swag. Yes, Swag. Kwa wale ambao hawajui Swag, wengi wao wanajua Swag. Swaga it means unapendeza. Yes, mambo kama, but yangu ni tofauti kidogo na hiyo, sababu yangu ni SWAG peke yake. So it means saved with amazing grace. Kwa Kirundi wacunguwe n'ubuntu butangaje. Yeah, nibyo bisobanura Swag.
Swaga ni self
Saved with
Amazing Grace. Ni jina tamu sana. Sasa Swag, acha tuingie kwa kipindi vizuri. Je, ni aje umeanza mambo ya kuimba na mambo ya kucheza drum set?
Oh, okay, vile nimeanza, okay, mi naweza sema nilijikuta nilikomaa nikiwa kanisani. Ya, kwa sababu nilikuta wazazi wangu wakiokoka. Ya, unajua watoto wengi huko Bujumbura unakuta wazazi unakuta watoto wanalelewa kanisani. Ya, so unakuta wana hizo vipaji Mungu anawapea, unakuta Mungu anawapea hizo vipaji, wanakomaa nazo, ya mambo kama.
Poa poa. Sasa je, hakuna challenges umepata kwa huo mwito wa kuimba, labda kucheza drum?
Yes, challenge ziko. Kwanza sana sana kabla sijaanza kucheza nilikuwa nasikia ndani yangu nina kipaji cha drums, but ilikuwa challenge sana, ya kulikuwa pingamizi nyingi sana, yani changamoto vile yani mimi nilikuwa natamani kujua, lakini inakuwa ngumu. Wale watu ambao nilikuta kwa hiyo kanisa wako wanapenda mtu mwingine aje ajue, unaona, wao walivyojua walikuwa wanataka wao peke yao. But Mungu akafungua milango. Nilikuwa nashiriki kwa hiyo kwa kanisa fulani ambayo inaitwa AAC ya AAC Gweza kama nilivyosema mwanzo. So chachi hiyo wanamuziki ambao walikuwepo hawakuwa wanatufunza, ya hawakuwa wanatufunza hata kama kuna wenye walikuwa wanafunza, lakini walikuwa wanaangalia. So wengi wetu sisi tulipata changamoto kujua, kwa hiyo ikabidi tukue tunatoka toka nje, sababu hizo karama zilikuwa ndani yetu na tulikuwa tunasikia kabisa zinahitaji kufanya kazi. So ikabidi tutoke toke kwa makanisa mengine hivi. Ya, kuna kanisa fulani ambayo inaitwa Nazareth. Nazareth, hizo ndivyo ilikuwa imeingia mtaa hiyo yetu. Actually, ndivyo ilikuwa inaingia Bujumbura, Burundi. 'Cause kanisa ilikuwa hapa Kenya, inatoka Amerika, sehemu inaitwa Kansas. Ikaja Burundi, wakafungua hiyo kanisa, nikaijoin, nikaona watu wengi wanaikimbilia, wanamuziki wengi. Ya, nikaona, but pia hapo nilipata changamoto, nikaona watu wenye ambao wako kwa hiyo kanisa pia wao pia hawataki kufundisha wengine, umeona? So kuna drama nilikuta hapo pia, yeye hakuwa anataka kunifunza. Basi unajua Mungu akishaweka karama ndani yako lazima tu hiyo itaonekana, hata ufanyeje, hata uziwie, hata ifanyeje, yani lazima tu itaonekana. Basi ikabidi mimi sasa nitafute njia zingine, kwa sababu nilikuwa naona wengi wananihepa, hawapendi kunifunza nini, kama ikabidi nikuwe na watch watch wengine madrama wa US vile wanacheza wengine, unaona. Kila mahali kukikuwa, kama kuna mahali ambapo najua kumetangaziwa worship experience, mkutano tofauti, Nilikuwa naenda ili nione vile wengine wanafanya, unaona. So kile ambacho ninachokipata kule, kile ambacho nimeona, naenda kufanya practice church ama nyumbani. Unajua ukiwa watoto bana, unachukua nini masufuria unachapa nini, unakuwa na changamoto ya kusoma, changamoto ya kupigwa na wazazi, chapwa, unaharibu masufuria ni mambo kama yeah, unaona.
Unachapa Unachukua ile yani uko ile ukopo wa mido
Wengi wetu tukikosa hizo makopo tulikuwa tunachukua tu masufuria tunachapa, tunagonga hizo masufuria, lakini wazazi wanasikia vibaya, oh, mtoto nini, mambo kama.
Masufuria. Mm.
So hizo ndizo changamoto nilikutana nazo, but vile tu niliendelea endelea kujua kuangalia wengine, nikaenda nikaa najifunza. Yani mimi kwa ufupi, hakuna mtu aliyenifunza drums.
Oh, umejifunza.
Yani mimi mwenyewe tu nilikuwa naangalia wengine vile wanacheza na mimi naenda kufanya practice kile ambacho nimeona na macho yangu.
Mm. Mm. Mm.
Ndivyo watu mtaani kwetu walikuwa wanashindwa, kwani huyu jamaa vipi, inakuwaje? Mbona hatujaona mtu amemfunza, inakuwaje? Ni Mungu tu, unaona kama kishaweka kitu ndani yako lazima kionekane, ya lazima kifike mahali.
Uendelee. Mm.
Na ukiwa na bidii lazima, unaona.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa na bidii ya kujua, nikajikuta sasa niko na nini
Mm. Tukurudi hapo mahali unasema umeenda Elizabeth Church, umeenda uko Nazareth, sorry, Nazareth Church, umeenda kujifunza, si ndio?
Nazareth. Yeah.
Lakini ukafika huko ukapatana na changamoto au kufunza, ukaamua kufanya kuikaa unaangalia.
Yes. Yeah.
Sasa je, kuna wakati umefika na Nazareth Church, kuna mtu mmeongea naye mwambia mimi nataka nijifunze, labda unifunze. Sasa amekatalia kajua, hawataki kama utajua, labda ukataka je, wameona kama kinani time yako bado haijafika.
Okay, ni unajua kila kanisa ina changamoto yake. Wale watu ambao nilikuta pia hapo ni kama ni same same na hapo nilipotoka church, unaona.
Yes.
So pia wao nilikuta wakicheza vizuri, but nikawaomba pia mimi nataka kujua kucheza, so mnifunze, nina hiyo karama iko ndani yangu kucheza drum.
Mm.
So nafikiri ukinifunza naweza jua haraka kwa sababu naipenda sana.
Mm.
Unaona? Wanakataa, so walikuwa wanakataa kunifunza. Unaona? So hiyo ndio changamoto nilikutana nayo. So ikabidi nitulie tu hapo, nikaona haina haja ya kuhamahama makanisa, ikabidi nitulie tulie hapo, nione vile wanafanya, nilikuwa na learn kutoka kwao, naona vile wanafanya, natoka nje pia naangalia vile wanafanya, narudi.
Mm. Mm.
Yani nilikuwa nishakuwa mshirika wa hiyo kanisa, but nilikuwa sijui kucheza, lakini nilikuwa najifunza funza kutoka kwao.
Mm.
Nikiwaangalia tu service ikiisha na mimi naingia kwa drums, unaona?
Mm.
Yani service imeisha ndio naingia kwa drums sasa, naanza kugonga gonga zile vitu ambavyo nimeona vile wamecheza na naanza kucheza hivyo hivyo tu.
Mm. Hapo Nazareth labda, yes.
Nazareth.
Nazareth.
EAC hakuna kitu ambacho nilijifunza, ilikuwa tu ni kutoka kwa hiyo church Nazareth naenda EAC naangalia, naenda church zingine pia naangalia, unaona, narudi Nazareth na after service sasa ndio naanza.
Umejifunza. Hapo sasa kaja umesema kama umekimbia hiyo Nazareth Church, kajua kuna watu tofauti wako wanacheza hizo drums. Je, sasa wakati umefika ukajua naona mahali umefika hivi ni mahali pazuri sana. Kajua unaona kutoka Burundi ukiwa Nairobi, unaona Mkenya kupatia drum set zake ucheze, inakuwa amekuchunguza vizuri, si ndio hivyo?
Yes.
Ni ipi vision tangu kwa Burundi umeanza kukua na hiyo maono?
Nikianza kucheza sasa.
Ne.
Okay, maono ambayo nilikuwa nayo ya drum set ilikuwa ni kujua drums then nimchezee Mungu.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Mm.
Ilikuwa kumchezea Mungu. Mpaka sasa nimejua drums, bado namtumikia Mungu, namchezea Mungu.
Mm.
Yeah.
Yes, ndio hiyo, nafikiri ndio hiyo. Mengine ni ambayo nilikuwa nayo nilikuwa nijue, alafu pia mimi nifunze wengine, nifungue shule, nifunze wengine watoto wasipate changamoto kama zenye nilipata, kwa sababu mimi nilivyokuwa napata hizo changamoto ndivyo nilikuwa najifunza, ilikuwa inaniuma sana na Mungu ananifunza kitu, unaona?
Mhm. Mhm. Mm.
Yeah, so si nilikuwa nasema Mungu akiniwezesha nikishajua hii drums, nafikiri hizi vitu hawata struggle kujua, unaona?
Oh, oh.
Nitawafunza na nitawafunza kwa bure, unaona?
Mhm. Mm.
Hiyo ndo ilikuwa maono yangu. Yaani nilikuwa naona kila mtu anaweza jua drums. Yule ambaye anataka kujifunza nimfunze bila kustruggle, kwa sababu mimi nilistruggle sana kujua hiyo drums, so singependa wengine wa struggle na wanataka kumchezea Mungu, unaona?
Mm.
Yeah.
Sasa unasema kama kipaji ulikuwa uko nacho tangia zamani, tangia utoto.
Yeah.
Sasa hivi tumekuona huko Nairobi, huko Kenya. Je, ni hiyo maono imetuma unafika huko Kenya? Labda umekuja kwa ingine shughuli huko Kenya.
Okay, mimi nikiwa Burundi kwanza kabla okay, nikiwa Burundi nilikuwa nimeshakuja huku Kenya kitambo nikiwa mdogo sana.
Mm. Mhm.
I think nilikuwa na miaka 12.
Mm. Mm.
Kuna wazazi wangu walikuwa huku, so nilikuwa nimekuja kuwaona.
Mm.
Si wazazi ambao wananizaa wengine, so nilikuwa nimekuja kuwaona, walikuwa wameniita nije kuwaona, salimiane nao.
Mm.
Nilikaa mwaka mmoja hivi, nikarudi Burundi.
Mm.
So nilivyorudi, tukiwa kwenye maombi, kwenye chumba cha maombi, kuna nabii fulani alisimama akaniambia, wewe umetoka Kenya juzi juzi, miaka iliyopita ulikuwa Kenya.
Mhm.
Ya, na Mungu ananiambia huku umeenda Kenya hivi hivi tu.
Mm.
Ya, na kuna kitu Mungu alikuwa anaenda kukuonyesha.
Mm.
Mungu ananionyesha kwamba wewe ni utakuwa mhubiri, utakuwa unatembea nchi tofauti, yani wewe ni mtume.
Mm. Mm.
Hivyo ndo huo nabii alisema. Alisema Mungu ananiambia kwamba wewe ni mtume, so jiandalie kufanya kazi ya Mungu, unaenda nchi tofauti, hautaishia kucheza drum set peke yake.
Mm. Mhm. Mhm.
Kuna vipaji zingine nyingi ambazo unazo, kuna karama nyingi ambazo Mungu aliweka ndani yako, so utaanza tu kuzijua tu polepole.
Amen.
Akaniambia ndani yako naona kuna karama ya kupreach, kuna karama ya kuimba. Ingawa saa hii unajiona una hiyo karama peke yake, but ndani yako kuna karama nyingi. Nikasema sasa kwani mimi kupreach, mimi mwenyewe sijui hata kupreach nitaanzaje nini mambo kama, but ni process. Mungu kuna vile anaandaa mtu wake.
Lakini unaona pale Mungu anaanza kutimiza kenye amenena juu ya maisha yako.
Yeah.
So unaona kama unaanza kutembea na wanabii wa apostle, unaenda kucheza drums huko.
Yeah.
Unaona kuna video nimeona umepost kwa status. Huko si kama ni Nakuru kama ni wapi.
Yeah.
Hii ilikuwa ni mkutano gani?
Yes.
Ilikuwa ni mkutano gani?
Okay, hiyo ilikuwa ni worship experience.
Mm.
Ni worship experience ya 72 hours bila kupumzika.
Mm.
72 hours I think ni 3 days I think. Yeah, 72 hours tulikuwa huko Nakuru,
Mm.
kwa kanisa ambayo inajiita Kingdom Seekers, yeah, kwa Apostle William Kimani.
Mhm.
Ni kanisa kubwa sana sana sana. I think ni ndio kanisa ya kwanza hapa Kenya mimi niliona ni kubwa.
Sawa.
Alafu imejengwa namna nyingine vizuri yani, unaona ni kanisa ambayo inavutia, ina muonekano mzuri. So tulikuwa huko, tulikuwa na waimbaji wengi sana wazuri, Wa TZ, tulikuwa na Essence of Worship, wengi wanaijua. Wale waliimba hakuna, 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 hakuna usiloliweza. Wengi wanajua hiyo song.
Amen.
Na John Lisu. John Lisu ni legend, ni mwimbaji wa kitambo sana, alianza kitambo sana huko TZ, mwimbaji mzuri sana. Pia na yeye tulikuwa na yeye huko Nakuru. Tulikuwa na Israel Hezekia wa hapa Kenya. Ya, na wengi tulikuwa na ni Rose Njage, I think. Yeah. Rose Njage, I think wengi wanamjua.
Sasa Kajua nimeona kwa status zako video unacheza drum set. Je, Kajua naona pamekuwa wageni wasio wa kawaida, wageni wanajulikana Kenya. Je, kwa nini wamekuta wewe ukacheza drum set, hiyo drums, eh? Kwa nini wamekuta Wakenya wenzao?
Okay. Mi nafikiri ni neema tu ya Mungu, sio kusema eti najua kuliko wengine, hamna. Kuna wengi ambao wananishinda kucheza na mbali. But ni neema tu, siku yako ikiwa imefika lazima utachaguliwa. Ya, neema ikiwa juu yako lazima.
Lakini unajua kama mtu kumuita unakuwa ushajua kipaji chake, sio? Unakuwa unaona mahali amefanya kazi yote, hata mtu akualika kwa kazi anakuwa anajua kama hiyo kazi unaijua kabisa.
Yes. Yeah.
Ndio maana sasa hata Mungu anafungua milango mahali na kenye uko nazo. Unaona Musa alikuwa na fimbo.
Yeah.
Mungu akamuuliza uko na nini? Akamwambia ni fimbo. Akaanza kwa miujiza kwa hiyo fimbo. Maana yake ulikuwa unatoka Burundi uko na kipaji ya kucheza drums. Ndio maana unaona sasa unaosema hauna ukisema sema kama wewe si ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu kabisa, lakini Mungu ametengeneza njia kwa kinyi uko nacho.
Yeah.
Sasa kuna kitu wa Kenya wamekuwa waaminifu kwako, wamesema huyu kwa drum set huyu ni jamani mzuri sana. Unaona si kawaida kupatia mtu kucheza drums hivyo hivyo.
Yeah, yeah.
Wanaangaliaga kama na iko na masikio kusikia na anaimba anafanya nini. Mara mingi mimi hata nimejaribu kufanya nini kucheza drums.
Yes.
Ikanishinda, kwa hiyo sini kuimba lakini nimesikia sauti.
Yeah.
Lakini sasa nimezani nijue sasa kuna challenge umepata kwa hiyo mkutano wa Nakuru. Gesi uko foreigner kwa hii nchi, mgeni kwa hii nchi.
Okay. Kwa hiyo mkutano sijawahi challenge yoyote, hakuna, hamna, hamna.
Amona.
Yeah. Huko ilikuwa ni kuworship, ya worship kabisa 72 hours.
Aha.
Yeah, unazama na worship.
Je, ni kuna groups nimesikia ni Life Melody Ministry uko nayo.
Yes. Yeah.
Je, umeanza aje?
Okay, hiyo kikundi ilikuwa 2015 nikiwa hapa Kenya. Mungu alinionyesha, aliniambia, alinijia kwa ndoto. Nyakati hizo akaniambia kwamba wewe ni mtumishi wangu na nataka uanze huduma ambayo niliyokutuma. Nataka uanze huduma niliyokutuma. Sasa vile aliniambia, nikashtuka, nikajiuliza kwani huduma gani? Si mimi nafanya huduma ya Mungu. Nafanya huduma ya Mungu toka nikiwa mtoto nilikuwa nacheza drums, so hiyo ni huduma ya Mungu ambayo nafanya. Sasa sijui ni huduma nyingine gani ambayo Mungu anataka nifanye. So nikawa najiuliza maswali, nikapuzia tu, lakini hiyo sauti ikaendelea kunijia tu, inaniambia, inaniambia, inaniambia. Nikaa napuuzia puuzia sana, but ikafika Mungu akakata connection zote ambazo nilikuwa nazo. Yaani connection zote
Ulikuwa unategemea.
nilikuwa nategemea pale ambapo nilikuwa natarajia kupata unga nini, Hizo connection. Lakini zikiwa zimekatika, sikuwa nyakati hizo sikuwa naelewa kwamba ni Mungu amekata hizo connection. Nikakaa miezi sina kazi, mwaka mmoja ikaisha, nikaja kuuliza Mungu, kwani imekuwaje, nimekosea wapi? Mbona mimi nafanya huduma vizuri, nimekosea wapi? Basi mimi Mungu nionyeshe kosa, nijirekebishe, unaona? Kwa muda huo nikawa sisikii sauti ya Mungu tena. Nikawa naomba naomba sana, naomba sana, ndo Mungu akaja kuniambia, nilikwambia ufanye kazi yangu, hujafanya. Sasa akaniambia ukifanya kazi yangu vingine vyote vitakufuata. Yeah. So Mungu akaniambia nianzishe hiyo ministry. Unaona? Kwenye ndoto nikaonyesha kwamba nimeanza kikundi fulani, kikundi fulani, so na wenzangu ambao walikuwa hiyo mtaa naishi, nikiwa nimeanza nao, akanionyesha vile tu nimeanza, unaona. So asubuhi nikaamka, nikaomba tena, nikafikiria, nikafikiria, nikasema maybe labda Mungu anataka nianze kikundi fulani cha kuabudu nini mambo kama hayo. Lakini nikaa najiuliza kwa mimi nitaanzaje, unaona? Sasa nikaanza kumuuliza Mungu sasa vile nitaanza. Nikamuuliza Mungu akaniambia we anza. Mimi nikamwambia Mungu sina pesa kwanza, niko ugenini, Nchi ya ugenini sina hela, na kuanzisha ministry huku inaomba pesa sana, unaona? Ya wanamuziki huku ni ngumu sana kuwapata, si ile ya Burundi unakusanya mwanamuziki huku na huku, unaambia njoni tufanye hiki na hiki, wanakuja wanajitolea, lakini huku ugenini kila mtu anataka pesa, unaona? Kupatia time yake, kila mtu anataka pesa. So Mungu akaniambia mimi ni Mungu ambaye nilikwambia uanzishe hiyo kazi, na hiyo kazi ni yangu, si yako. So mimi nitakuwezesha, unaona? Bas, so nikabidi nianzishe. Mungu akaniambia yule yoyote ambaye utaambia, ukitaka kuona kama niko na wewe, yule yoyote ambaye utaambia njoo tufanye ministry fulani, kikundi ambacho kitakuwa kina, wakakubali haraka. Yani walielewa sana hiyo maono ambayo niliwaonyesha. So wakasema ni sawa, ni sawa, kama Mungu alikwambia hivyo, wacha tuanzishe huduma. Nikaambia dada mwingine ambaye anaitwa Vivian na wengine, mwingine anaitwa Tonia, na jamaa mwingine anaitwa Simon, na mwingine anaitwa Tarsis. Hao ndio tulianza nao, na Winnie, na mwingine mdada mwingine anaitwa Winnie. Ya, tukaanza nao huduma. Kweli nikaona wanakubali, na nilikuwa ninaona ni watu ambao ni ngumu kukubali. Basi tukaanza huduma, huduma ikasonga, tukawa tunaitwa mahali tofauti, tunaimba, tunapreachia watu ya mahali tunaenda kuimba.
Hapo sasa, hapo unaona, unaona kuna watu wengi huku Kenya, hasa sisi Burundians, eh? Hata na wengine wa Rwanda, wa Wanyamulenge. Unaona kama mtu kumuita unakuwa nadhani kama unamuitia pesa. Je, wakati umewaambia unataka kuanzisha hiyo group ya Life Melody Ministry, je, hawakuanza kuona vision ya maono ya pesa? Kajua challenge, unajua kama challenge umeipata, wanakuuliza utatupatia pesa ngapi? Eh?
Yeah.
Hiyo challenge yako kuipata?
Okay, nyakati hizo challenge hiyo sikuipata, sikukutana nayo kwa sababu Mungu aliniambia ukitaka kujua kwamba niko na wewe, yule yote ambaye utaambia atakubali haraka na hata kuitisha chochote, atakubali haraka. Yeah. So kwa hiyo nyakati hizo sikuwahi kukutana na challenge kama hizo.
Bado ni kuna kitu, kuna wakati mmekuja kanisani, Transform Church, mkakuja mkaimba, tena siku Pastor Reverend Saiba Rusagara amewaomba mkuje msaidie wakati wa mkutano. Nimefurahia sana kuona hiyo ni kama usaidizi, support pastor mwenzenu, mkakuja kumsaidia kuimba kwa kanisa. Mambo ilikuwa ni vizuri sana, mambo ilikuwa ni sawa sana. Je, kuna wengine mnawasaidiaga kwa bure Kisumu, mmesaidia Pastor Saiba Rusagara labda, au wengine mnawachaji?
Okay, it depend na standard ya kanisa ama na vile kanisa iko. Unaona? Yeah, so tunafanya huduma ya Mungu. Yeah, na kwa hiyo huduma ya Mungu, neno la Mungu linasema anayefanya kwa madhabahu ale kwa madhabahu. Unaona? Yeah, so sisi vile tunafanya, mtumishi wa Mungu akishatualika, akishatuambia njooni mnisaidie hivi na hivi, hatuitishagi pesa. Hatuitishagi pesa. Hata kanisa ikiwa nayo hatukuitishagi, unaona? Sisi tunaenda tunafanya kazi tu ya Mungu. Ye ni mhubiri. Wahubiri unajua wanajua mambo kama wanajua, watumishi wa Mungu wanajua ukishaalika mtu hawezi enda hivyo, unaona? Unless kuwe hakuna kitu kabisa. Unaona? Yeah, so Pastor Saiba unaona ni kanisa ndio ilikuwa inaanza anza. Yeah, so alituambia, na unajua hii ministry iko hapa mtaa. Iko mtaa ya Kasarani. Alafu kanisa yenyewe pia iko mtaa ya Kasarani, unaona? Yeah, so hakuna vile hatukumuitisha hata nauli. Hatujaitisha hata nauli kwa sababu tuko mtaa mmoja, unaona? Haina haja ya kuitisha nauli, nauli unaitishaga ukiwa umealikwa mahali mbali nini. Yeah. So alituambia tu tukaja, akatuambia tumsaidie, tukamwambia tutakusaidia, haina shida. Tutafanya hii ni kazi ya Mungu, ni kazi yetu, ni ile kazi Mungu alitutuma, so lazima tufanye. Unaona? Ya, kama vile sisi tunaweza fanya kitu, tunamhitaji pia, tunamwalika na kuja kupreach, yeah, mambo kama hayo. Yeah, huduma ya Mungu ni kusaidiana.
Ni kusaidia hapo ni kama mnafanya hivyo Mungu atawabariki sana. Lakini kuna mahali umesema hauna challenge yote wakati umeita wenzako wenzio, mkaweka mkakuwa fasi moja, mkaform hiyo nani, hiyo group ya Life Melody Ministry. Hii maisha Nairobi gisi, kunajua watu wengi hata kanisani hawaonekanaki, haswa sisi Burundians. Unakutana kwambia mimi nilikuwa busy ya kazi, unaona, maana ni excuse nyingi sana. Je, wakati mko na mkutano kama group Life Melody, najua kama katikati yenu kuna wenye wako na kazi, wanakuja kuimba akiwa wanaenda kazini.
Yeah.
Je, hiyo challenge kuna mahali unafika unakutana unakosa hata waimbaji wangapi wenye umeweka kwa backing, labda wenye umeweka mbele, wanataka kuambia niko ni excuse hivi na hivi, kajua kazi hivi na hivi, haijafika hivyo?
Yes, challenge kama hizo zipo, but nilikuwa nasema sasa nyakati zile nilivyoanza hazikuwa, sababu hiyo ni kitu ambacho Mungu alikuwa anataka kunionyesha kwamba ako pamoja na mimi. But for now zipo nyingi sana. Challenge kama hizo zipo. Kuna wale ambao wanatakanga pesa, nikimuita nasema hela, unaona, mambo kama hayo. Yeah. Na sisi vile tunafanya, tukishafanya mkutano, watu wakishatubariki, ikipatikana pesa kwa hiyo mkutano, vile tunafanyaga tunachangia kile kidogo, kile kipato ambacho tumepata, tunachangia sisi sote. Kama ni pesa ambayo inafaa kuwekwa, tunaweka. Kama kuna wengine ambao tunafaa, tunasema kila mwimbaji apewe hii, asitoke kwenye madhabahu alafu aende kulala njaa. Sisi hatukubalingi hiyo mambo. So tunasema kila mmoja apewe hii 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 imsaidie angalau akunywe maziwa nini, akule kuku.
Sasa hizo pesa unazitoa wapi na wewe sasa pia?
Okay.
Tukifanya mkutano, kunaweza tokea watu wa kusupport mkutano, umeona? For example kama Reverend Saiba, umeona? Si tulikuwa kumsaidia huku. So akishasikia sisi tunaandaa kitu, tunaweza muomba support, ukuta na support, unaona? Ama bishop mwingine, pastor mwingine, hivyo hivyo, ya wanatusupport, ama watu wenye walihudhuria hiyo mkutano, ukute wana support hiyo ministry, unaona? Sasa hizo pesa hizo tunasema mwimbaji hawezi toka hapa, hawezi toka kuhudumu alafu aende kulala njaa, umeona? Lazima pia na sisi tumpe support ya nguvu, tumpe nguvu fulani ya kuendelea kufanya huduma ya Mungu.
Kuna wakati tumeanza kipindi chetu umesema kuna bibi tena kuna watoto wawili wa kike. Hiyo huduma unaona kuwa na boma, unakuwa na hiyo group ya Life Ministry, Life Hope Ministry, ni Life Melody, Life Melody Ministry.
Life Ministry, Life Melody Ministry.
Unafanya hiyo kazi mbili, unaona uko na kazi ya boma, uko na kazi ya
Ministry.
ministry. Sasa je, hiyo kazi mbili umezikamatiana aje kajua ukwe ufaulu?
Okay. Naweza sema okay, ina changamoto yake, but kama Mungu ndiye alikuambia uanzishe hiyo ministry, uta struggle, lakini uta struggle sana. Kuna mahali unafika unakuwa vizuri. So boma yangu na ministry iko sawa tu. Kuna challenge fulani zinanijia, but haziwezi fanya niachane na hiyo ministry ya hamna. Pambana tu, pambana maisha ya familia na ya ministry.
Sasa kitu gani unaweza omba kama support, usaidizi kwa wenye wanatufuata kwa Gisha TV? Gisha TV kwa social media ni YouTube na Facebook. Tena aswa na Gisha TV inasaidia karama za watu. Sasa ni kitu gani unaweza omba kama mtu mkuu, manager wa Gisha TV, unaweza muomba nini kama mtu iko na group ya Life Melody Ministry?
Okay. Kwanza sisi tunakuwaga na challenge ya vyombo. Unaona? Ya mwanamuziki, mwimbaji anahitaji vyombo vizuri ndio aweze akafanya vitu vingi sana nchi hii. Kwa nchi hii karama tunazo nyingi sana, tena nzuri, zinafanya vizuri sana. Ninao waimbaji wazuri sana, wazuri kabisa. Na wanamuziki wazuri sana. Na lakini unakuta tunakuwa na changamoto ya kupata vyombo. Tunaweza kwa hiyo ministry tunaweza piga miezi 2-3 hatufanyi practice. Kwa sababu challenge ya pesa, unaona? Sababu sijapata any support ya hii ministry. Unakuta mara nyingi tukiandaa kitu ni mimi peke yangu. Sababu wale watu ambao ninao pia wao unakuta pesa hamna, unaona, wanapambana na maisha. So unakuta mara nyingi nikiandaa kitu, nikisema niandae worship experience, inakuwa challenge kwa sababu pesa ni mimi peke yangu, Mimi natafuta.
unatoa.
Unakuta kule familia nayo inanitegemea, lakini najitahidi tu napambana nayo, tunafanya. Lakini sasa hiyo ndio challenge tunapatana nayo. Kwa hiyo hiyo kitu ambacho ninaweza kuomba ni kipatikana any support, naweza omba support ya vyombo. Ya support ya vyombo kabisa. Kipata sound inaweza kuwa vizuri, tunaweza fanya, inaweza kuwa huduma ya Mungu inakuwa rahisi sana. Nyingine hiyo ni sound peke yake. So.
Ingekuwa vyombo tungekuwa tunafanya every month, every month. Unaona watu wanafurahia worship experience, kama worship experience tulifanya juzi, watu walituambia si mkuwe mnafanya every month. Unaona? Na unakuta sisi tunataka, lakini kuna challenge. Hiyo ndio challenge sana.
Sasa unaweza ambia aje washabiki? Washabiki wa kwako, washabiki wa Gisha TV, labda na mwenye mkuu wa Gisha TV ni kitu gani? Sasa tunataka kiufupi tu.
Yeah. Okay. Washabiki wa Gisha TV, wa Life Melody, kiongozi wa Gisha TV, yeah, ile support ambayo tunaomba ni ya vyombo. Pata vyombo tunaweza fanya kazi nzuri nzuri sana kwa nchi hii ya Kenya, pia kwa nchi zingine, sababu sisi tunajulikana hapa hii mtaa yetu ya Kasarani na mtaa nyingine ya Kitengela na hapo Nairobi town kuna machachi zinatujua, tunaendaga kuperform huko. So kipata vyombo inaweza kuwa vizuri, vyombo, sound. Kipata vyombo tunaweza fanya kazi nzuri sana. Yeah.
Sawa sawa. Asante sana Yves Nshimirimana, wanamwita aka Swag, mwimbaji mzuri sana, tena mcheza drums mzuri sana, ukubwa wa Life Melody Ministry na wengine wanachangia kazi pamoja naye. Sasa Mungu awabariki sana na kufuata hii kipindi cha leo. Shalom shalom.